Haleluya.
Amena.
Leo ni siku nyingine tena tunakuja na neno jipya.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Mtume Kijungu tukishirikiana na Nabii Babu Ndoto.
Kijungu ya na Nabii Babu Ndoto. Yes.
Sasa taenda kusikia neno la Mungu linalokwenda kuibua na kujaza nguvu na kuhuisha yale yaliyotakiwa kupotea.
Yeah. Yes. Yeah. Bua. Amina. Amen. Yes.
Ukombozi unainuka tena.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Karibu mtumishi.
Amina. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Ayaya, ayaya.
Ufunuo sura ya kwanza na mstari ule wa kwanza.
Ndio baba, ndio baba.
Biblia inasema hivi. Ndugu mtazamaji, nifuatilie kwa makini sana.
Ndio sasa.
Biblia inasema hivi. Alikuwepo mtu mmoja, Biblia inamstoria kwamba alikuwa ni Zakayo.
Ndio, ndio, ndio.
Huyu Zakayo alikuwa ni mfupi sana wa kimo.
Alikuwa mfupi.
Biblia inasema mfupi wa kimo, alikuwa ni mfupi kweli kweli. Yaani kwangu mimi hapa, mimi sio mfupi.
Ndio baba, ndio, ndio, mfupi.
Alikuwepo mfupi kweli kweli wa kimo, lakini maisha yake yalikuwa yako karibu na kisima.
Ndio,
Biblia inasema hivi, alikuwa anatafuta jinsi gani ya kuweza kurefuka.
ndio baba, ndio.
Walikuwepo watu hawa, watu wawili.
Wawili, ndio baba.
Walikuwepo Petro, walikuwepo na Yohana.
Petro, ndio.
Biblia inasema hivi, wakafika mazingira kwenye kile kisima.
Kile kisima,
Walipofika kwenye kile kisima, wakamkuta amekaa.
Kwenye karibu na kisima, ndio,
Yes. Alipokuwa amekaa kwenye kisima akisubiri maji atibuliwe ili apate kuingia na apate kurefuka, miguu iwe mirefu.
ndio, ndio, miguu iwe mirefu, ndio baba.
Lakini Biblia inasema hivi, wakamwambia unataka kupona?
Unataka kupona?
Zakayo akawajibu hapana, shida yangu mimi ninataka kurefuka.
Akawajibu, ndio baba,
Walikuwepo watu warefu, walikuwa wanampita tu, wao wanaingia kwenye kisima, watu wale wanapokea uponyaji wanaondoka, kwa sababu miguu yao ilikuwa mirefu sana.
ndio warefu, ndio, kwa sababu miguu yao ilikuwa mirefu. Sawa baba, haleluya.
Basi Biblia inasema ya kwamba alikopita mazingira yale, akamwambia nataka kurefuka. Akawaambia shida yako ni kurefuka.
Ndio, ndio,
Zakayo akamwambia ndio. Lakini wale watu walijua kwamba wanataka kufanya nini? Kupona.
anataka kupona.
Kupona baba.
Na baadaye sasa alipowaambia kwamba unataka kurefuka, akawaambia sisi hatuna pesa, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ndicho tutakachokupa.
Yes. Yeah. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Wala dhahabu. Ndio. Tukupa, ndio.
Wakamshika mkono, wakamwambia simama uende.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Miguu yake ikatiwa nguvu, ikaanza kutetemeka, ikaanza kurefuka, mara akaanza kutembea.
Ikatiwa nguvu. Ikaanza kutetemeka. Ikaanza kurefuka. Maana ndio.
Wakamwambia jitwike godoro lako uende.
Wakamwambia jitwike godoro lako Uende.
Mara hiyo Zakayo akawa amerefuka, akawa mtu mrefu kama wengine, Na hivyo tumeandaa chimba kisima.
Ndio. Sawa sawa kama wengine. ndio Yes. Yes.
Ndio baba.
Pale kanisani kwetu pale.
Ndio baba.
Kuna kisima.
Kuna kisima.
Hicho kisima kinaitwa kurefusha maisha ya watu, kupata pesa kwa muda mrefu Yes.
Kitarefusha. Ndio. Maisha. Ndio. Kupata kwa muda mrefu na kupata mali kwa muda mrefu na kuishi kwenye nyumba nzuri za kitajiri kwenye maisha kwenye muda mrefu Haya,
Yes. Na kuishi, yes. Nzuri zaidi za kitajiri. Kwenye maisha mrefu sana. Ndio maana tunataka tumwambie mtazamaji ili aweze kukaribia kanisani kwetu.
Yes. Nimekuelewa. Ndio.
Hebu mpe location kwanza, tunapatikana wapi?
Kama ifuatavyo.
Yes.
Sisi tunapatikana katika kanisa la Mchuzi wa Pweza.
Yeah. Yes.
Na kanisa letu bila shaka maelekezo yetu ni yale yale.
Yale yale.
Kama huko Bunju.
Yes.
Kama unaishi Bunju.
Bunju.
Kama uko Ambezi.
Amina.
Ya Kimara.
Ya Kimara.
Kama uko Mbezi Beach.
Yes.
Panda magari.
Yes.
Nenda moja kwa moja Mbagala.
Mbagala, eh?
Ukitoka Mbagala.
Yes.
Nenda mpaka Tandika.
Mpaka Tandika ndio.
Fika Tandika.
Ndio.
Panda bajaji pale.
Ndio.
Pale kuna bajaji.
Kuna bajaji pale.
Tutakwenda kwa Azizi.
Yes.
Unapanda magari ya kwenye moja kwa moja mpaka Kiwalani.
Mpaka Kiwalani.
Na kama unaishi Mbagala.
Yes.
Panda magari mpaka Bunju.
Yeah. Mpaka Bunju.
Ukifika Bunju.
Yes.
Panda gari.
Yeah, ndio.
Rudi mpaka Tandika.
Rudi mpaka Tandika.
Ukifika Tandika, panda mabajaji mpaka kwa Azizi.
Ukifika Tandika, panda mabajaji Yes.
Ukifika kwa Azizi njoo mpaka magari ya moja kwa moja Kiwalani.
Ukifika kwa Azizi njoo sasa mpaka Yes.
Ukifika Kiwalani, ulizia kanisa la
Ukifika Kiwalani, uliza Mchuzi wa Pweza.